Tunashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu wetu ametujalia neema na ili kwamba tuweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wangapi anasema tumejaliwa neema? In the name of Jesus. Amen. Basi tafuta tu mahali pa kuketi na Mungu wetu wa uzima aweze kukubariki katika jina la Yesu. Sema amen. Basi nataka tu nikaribisha watazamaji, niseme kwamba Mungu wetu aweze kuwabariki na Mungu wetu awatende wema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Majina yangu naitwa Pastor Elijah na tunashukuru Mungu sana. Tuko Tuala. Tuala iko Rongai, Tuala iko Rongai. Kwa hivyo unaweza chukua magari za Nairobi ama uchukue magari za kutoka Kiserian na zitakulete Rongai, ushukie Masai Lodge. Hapo kuna magari za kukulete mahali panaitwa Tuala na itakuwa vizuri. Pia unaweza piga namba ziko hapo chini, alafu tutakuelekeza na Mungu wetu ataweza kukubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tu nilete neno la Bwana na Mungu wetu ataweza kukubariki katika jina la Yesu. Nataka nifundishe topic inasema mtu ambaye Mungu anamuhitaji. Kumbuka kwamba tuko kwa mwezi wa family altar. Na ili hizi familia ndio zipate kupona, kuna watu ambao wanahitajika katika familia. Sema amen.
Amen.
Familia haziponywi na kila mtu, lakini kuna mtu aliyetengwa na Mungu kuponya family. Sema amen. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana mlango wa kwanza na mstari wake ule ni wa 6. Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 6. Mtu ambaye Mungu anamuhitaji ili kwamba familia ipate kupona kwa jina la Yesu. Hebu tusomee inasema namna gani?
Yohana 1 mstari wa 6 inasema, alikuja mtu mmoja aliyetumwa kutoka kwa Mungu,
Inasemaje? Akaja mtu mmoja aliyetumwa kutoka kwa Mungu, naye jina lake anaitwa Yohana.
jina lake Yohana. Mstari wa 7.
Ehe.
Alikuja kama shahidi apate kuishuhudia hiyo nuru,
Na akaja kama shahidi apate kushuhudia nuru.
ili kwa kupitia kwake watu wote waweze kuamini.
Wachia hapo, ili kwamba kupitia kwake watu wote waweze kuamini. Na ndio pale nikasema kwamba mtu ambaye Mungu anamuhitaji. Sasa hapa tunapewa mtu anaitwa Yohana. Bible inasema kukaja mtu ambaye sio mtu wa kawaida. Kumbuka kwamba watu ni wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wanaohubiri injili ni wengi, na wanaobeba Biblia ni wengi, na sio wote wanaokuja kutoka kwa Mungu. Na hapa Bible inasema akaja mtu kutoka kwa Mungu, sio kutoka kwa area na sio kutoka kwa watu wa ukoo. Akaja kutoka kwa Mungu, mtu ambaye ako na ujumbe. Sema amen. Mtu ambaye ako na sauti ya Mungu. Bible inasema akaja kuhubiria watu wapate kukubali injili, na akaja na ushuhuda ya kutingiza maeneo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hivyo familia zetu zipate kupona, tunahitaji mtu aliyetoka kwa Mungu. Sema amen.
Amen.
Ndio familia zetu ziende next level, tunahitaji watu walio na ujumbe wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wapendwa, ndio tubarikiwe. Hatuhitaji kila mtu, tunahitaji mtu aliye na ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mkono, sema Bwana nisaidie, niponye familia yangu katika jina la Yesu.
Bwana nisaidie. Ponye familia yangu. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu tuangalie kitabu kile cha Ezekiel 22 verse number 30. Kitabu cha Ezekiel chapter number 22 verse number 30. Makalabo sakayalaba. Mtu ambaye Mungu anamuhitaji apate kuponya familia. Inasema namna gani?
Inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao.
Ehe. Na mimi nikaingia pale Rangau, na nikaingia Tuala, na nikaingia Kenya nzima kutafuta mtu miongoni mwao. Kwa hivyo sio kila mtu, Mungu anachagua. Na wakati mwingi nimefundisha hapa kanisani nikasema ndio familia ipone, familia zinahitaji mtu. Ndio Mungu alete utofauti katika familia, basi kuna mtu anahitajika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu inua mkono sema Bwana nichague katika familia yangu.
Bwana nichague Katika familia yangu.
Sema amen.
Amen.
Ati anasema Mungu akafanya nini? Akachagua mtu, akatafuta kama miongoni mwao kuna mtu. Endelea tu ukiwa umeketi. Nasemaje?
Inasema, Ambaye angejenga ukuta na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka,
Ehe. Ambaye angejenga ukuta na kusimama mbele yangu mahali palipobomoka.
kwa ajili ya watu wa nchi hii,
Kwa ajili ya watu wa nyumba yako,
ili nisije nikaiangamiza.
ili kwamba nisije nikaiangamiza.
Lakini sikumwona mtu yeyote.
Lakini hapajapatikana mtu yoyote. Wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema nikaingia miongoni mwao. Bwana akaja katika family na akaingia katika familia ya watu ambao wote ni walevi. Akaja familia na akapata kila mtu ako na shughuli yake. Watu wamekamatwa na shughuli nyingi na kukakosekana mtu ambaye anaweza akasimama family ipone. Bible inasema nikatafuta mtu lakini kukakosekana miongoni mwao. Kwa hivyo kuna familia zinahangaika maana hakujapatikana mtu. Kuna familia zinateseka kwa sababu hakuna mama aliyepatikana kuponya hiyo familia. Na leo natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba iwe wewe ndio Mungu anatafuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Haujasikia nasema iwe ni wewe Mungu anatafuta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ora pasaka yada basai. In the name of Jesus. Ora pasaka yada. Hebu tuangalie Samueli wa kwanza chapter number 16 verse number 1. Mungu anatafuta mtu in the name of Jesus. Na Mungu anataka hizi familia zipone. Na Mungu anapenda utofauti uingia katika familia. Yaani watu wakombolewe, watu waende viwango vya baraka, lakini watu hawapatikani. Bwana asifiwe sana. Kupata watu wa kuingia kwa ibada ya katikati ya wiki ni ngumu. Kupata watu walio na mizigo kwa familia zao ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Watu wanalia kwamba tumerogwa, lakini wakuchukua hatua kuponya hiyo familia ndio anakosekana. Wakati ambapo Goliath aliamka na akaanza kupigana na Israeli, akatokea mtu mmoja anaitwa Daudi ambaye alikuwa kijana pale machungani, akauliza swali, ambaye atamua Goliath atapewa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na watu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Akaambiwa kwamba atapewa binti ya mfalme. Namba 2, kuna vitu atakuja kupewa hapa. Daudi akasema niko hapa, nataka niondolee Israeli aibu. Wapendwa, lazima tuamke kama familia, tukemee roho ya aibu ituachilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanasema Bwana tusaidie?
Bwana tusaidie.
Lazima tuamke, aibu iondoke katika families. Lazima tuamke, aibu iondoke katika nyumba zetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mahali pa kukasirika, unasema mimi naamka, Mungu atusaidie.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sio kuignore mambo. Kuna wetu ambao watu wameongea habari ya familia yenu na wewe unajua, lakini badala ya kuchukua hatua unakaa ile maisha ya kawaida. Lazima tuondoe aibu katika familia.
Amen.
Lazima tuondoe aibu katika familia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Samueli wa kwanza 16 verse number 1 inasemaje?
Inasema, Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akaambia Samueli,
utamlilia Sauli mpaka lini?
huyu Sauli ambaye amekataa kuchange, because Mungu hawezi akakutumia ukiwa mtu wa kufanya dhambi, mtu ambaye unakunywa. Unajua hizi madhabahu za familia tunavunja. Kuna wengine wanaitana tuvunje madhabahu za kwao, lakini unakuta wengine hawajaokoka na wanataka madhabahu ivunjike. Itavunjika namna gani? Lazima uchange, lazima utafute Mungu kwa bidii. Sasa Bible inasema Mungu akatia Sauli mafuta, lakini Sauli akachezea ile mafuta na akaanza kufanya vituko na akatoka kwa laini ya Mungu na akamsahau Mungu. Bible inasema Mungu akataka kuondoa mafuta ndani yake, na Samueli akamlilia Bwana akamwambia, mpatie nafasi, maana anaweza akachange, mpatie time, anaweza akabadilika. Mpaka ikafika wakati Mungu akamwambia Samueli ya kwamba utamlilia mtu huyu mpaka lini? Kuna watu waliobeba mafuta lakini hawaitumii. Kuna watu wanabeba mafuta lakini wanaitumia kwa njia mbaya. Bwana asifiwe sana. Sasa hii kuna wahubiri ambao hawahubiri injili ya kweli. Wanahubiri kwa sababu ya kukula, wanahubiri wanone, wanahubiri wajaze pesa kwa account zao. Bwana anasema nitawaondokea, nitatoa mafuta yangu kwao.
Mungu ako na uwezo kuweka mafuta na pia ako na uwezo wa kutoa. Haleluya.
Amen.
Bible inasema chunga kile ulichopokea kutoka kwa Mungu, asije akakunyang'anya, usije ukanyang'anywa, usije ukanyang'anywa na mwingine. Kwa hivyo wakati unapokea mafuta, unapokea kwa sababu ya kuponya, unapokea kwa sababu ya kubadilisha. Na leo natangaza kwa jina la Yesu, pokea grace ya kubadilisha.
Amen. Amen.
Pokea grace ya kubadilisha.
Amen.
Malabosakadeba. Ati utafanya nini? Utafanya nini?
Akasema, maadamu nimemkataa asiendelee kuwa mfalme juu ya Israeli,
Kama nimemkataa asiwe mfalme juu ya Israeli,
jaza pembe yako mafuta,
jaza pembe yako mafuta,
ushike njia uende, ninakutuma kwa Yese huko Bethlehemu.
Enda kule kwa familia Morio, kuna mtu hapo anaitwa Elijah.
Nimemchagua mmoja wa wanawe kuwa mfalme.
Na nimechagua mmoja wake ambaye ni Pastor Elijah, nikamtia mafuta. Maana ule Sauli ambaye nilimtia mafuta amecheza. Wapendwa, mafuta inalindwa. Haleluya.
Amen.
Mafuta inachungwa because inaweza ondoka. Mafuta inaweza hama. Bwana asifiwe sana. Naongea na watu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni mbaya familia kubomoka na uko na anointing kilo 20. Ni mbaya familia kubomoka na wewe ni mwokovu. Tumia mafuta ya Mungu, leta change. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi anasema Bwana nisaidie kwa jina la Yesu?
Bwana nisaidie.
Haleluya.
Amen.
Atuende katika familia ya Yese na mimi nimejichagulia mtu. Enda katika ile familia, maana kuna mtu nataka nimtie mafuta apate kuhubiri injili, apate kufanya kazi ya Mungu. In the name of Jesus. Hebu tuangalie Samueli wa kwanza. Malaposaka yadabakashepola. Hebu tuangalie Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa, hebu angalia hapo 15 mstari wa ngapi? Wa 10. Rakalabo shabalagadayadesh. In the name of Jesus.
Samueli wa kwanza 15 mstari wa 10 inasema, Kisha neno la Bwana likamjia Samueli kusema,
Inasemaje? Neno la Bwana likamjia Samueli kusema,
ninasikitika kwamba nimemfanya Sauli kuwa mfalme.
Mimi nina regret kuchagua huyu mtu awe mfalme. Na regret kumchagua awe mfalme.
Kwa sababu ameacha kunifuata mimi.
Maana amewacha, songa tu. Maana amewacha kunifuata mimi.
Maana ameacha kunifuata mimi na hakutimiza maagizo yangu.
Amewacha kunifuata na akakataa kutimiza maagizo. Watu wengi wako na mchezo. Guza mtu mwambie uko na mchezo.
Uko na mchezo.
Bwana asifiwe sana. Wapendwa, ungetumia hii mafuta, hiyo familia ingechange kitamu. Maana kile umebeba kimetosha kubadilisha familia ups and down. Hebu angalia Waamuzi 6 chapter 6 verse number 25. Mtu ambaye anaitwa Gideoni, ambaye hataki mchezo, ambaye Mungu anamtokelezea anamwambia leo usiku wa leo ngojea watu walale, ingia kwa kesha, vunja madhabahu za kwenu ambazo alipanda baba yako. Bwana asifiwe sana. Ngojea watu walale, ondoka usiku wa manane, fanya kesha, anza kubadilisha vitu ups and down. Akaja mtu, Bwana asifiwe sana, ambaye ni Gideoni, ambaye hataki mchezo, ambaye ako tayari kuvunja madhabahu za kwao.
Amen.
Wapendwa, mafuta hii ina uwezo wa kubadilisha.
Amen.
Mafuta hii ina uwezo wa kuvunja nira.
Amen.
Mafuta hii iko na uwezo wa kuvunja madhabahu.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Naongea na watu kwa jina la Yesu.
Amen.
Yes.
Inua mkono sema Bwana nitumie
Bwana nitumie
Bwana
kuvunja madhabahu za kwetu
kuvunja madhabahu za kwetu
kuvunja madhabahu ya kwa jina
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
la Yesu.
Sema amen.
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 Endelea hapo tu ukiwa umeketi. Nasemaje?
Inasema Samueli akafadhaika,
Nasemaje? Samueli akafadhaika
naye akamlilia Bwana usiku ule wote.
na akamlilia Bwana usiku ule wote.
Mstari wa 12.
Wachia hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu tuangalie kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 mstari wa kwanza. Lazima tuamke wapendwa, tubadilishe families, tuvunje madhabahu katika familia zetu.
Amen.
Mungu aweze kutusaidia. Waamuzi 11 verse 1. In the name of Jesus.
Inasema Waamuzi 11 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Basi Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa.
Basi Jeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa.
Baba yake alikuwa Gileadi.
Baba yake alikuwa Mgileadi.
Naye mama yake alikuwa kahaba.
Na mama yake alikuwa kahaba. Hebu angalia ile kazi tunahitaji kufanya. Anaitwa Jefta na ni shujaa. Bwana asifiwe sana. Ni mtu hataki mchezo, ni mtu ambaye hajajichanganya. Lakini madhabahu ya kwao inakuja kufanya ushujaa wake kuwa bure. Bwana asifiwe sana. Pamoja na ushujaa kuna kitu kinamtoa pressure. Wakati mwingine kuna watu wachapa kazi, lakini jina ya kwenu inakupeleka chini. Watu wanasema ni mtu wa bidii, lakini kwao shida mingi. Ni mtu wa kuomba ndio, lakini kwao shida mingi. Bible inasemaje? Alikuwa shujaa, lakini mama yake alikuwa kahaba. Lazima tuvunje hizi vitu katika familia. Lazima tubadilishe majina za kwenu.
Amen.
Lazima tubadilishe background.
Amen.
Lazima tunyamazishe shetani.
Amen.
Amen.
Lazima tuondoe ile jina ya kwanza.
Yes.
Wangapi wanasema inawezekana?
Inawezekana.
Inawezekana.
Maroho za mashosho, maroho za mababu, roho ya kuzunguka kijiji kimoja miaka mingi, roho ya wasichana kutoolewa, roho ya vijana kutooa. Kijana anakaa mpaka 60 years na bado ni kijana, hataki kuitwa mzee, na ndevu zimekuwa white. Ni karoho kanakalia watu, wanachelewa, meno zinaisha kwa mdomo. Ndio sasa anasema anataka kuoa na anataka kuchangiwa. Kuna karoho kanakalia watu, kanachelewesha watu. Wapi kina Gideoni wa kusema enough is enough? Wapi kina Gideoni? Huyu mtu anaitwa Gideon, Bible inasema anaitwa shujaa. Bible inasema ni shujaa. Lakini kuna mahali madhabahu za kwao zimemkalia mpaka wakaenda kukaa kwa mapango, wakatoroka kwa boma kukaa kwa mapango. Wapendwa, madhabahu za familia zinahitaji kubomolewa in the name of Jesus Christ.
Amen.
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 Kwa hivyo ndio tukae maisha mazuri, lazima tupambane na vitu katika family. Inua mkono, sema Bwana nisaidie
Amen.
Bwana nisaidie
Bwana nisaidie kwa jina
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
la Yesu.
Haleluya. Leo pokea grace. Utakapoondoka hapa, utaondoka na misuli za kiroho za kuvunja madhabahu za kwenu.
Amen. Amen.
Chochote ambacho kilipandwa miaka mingi iliyopita na
Yes. Yes.
Amen.
ikahangaisha watu miaka mingi,
Yes.
Aha.
leo kwa neema ya Bwana
Ndio.
Yes.
utakapoondoka hapa,
Oh yes.
Yes.
unaondoka kama bulldozer, unaondoka kama katapila wa kung'oa na kuharibu na kujenga tena.
Ndio. Oh yes. My God. Yes.
Bwana akamwambia Jeremiah ya kwamba nimekupatia uwezo wa kung'oa na kuharibu na kujenga tena.
Ndio. Aha. Ndio. Yes.
Leo kwa neema ya Bwana pokea neema ya kung'oa na kuharibu na kubomoa na kuangusha na kujenga tena.
Mighty God. Kwa jina la Yesu. Neema. Yes. Ndio. Oh yes. Yes. Ndio. Amen.
Malabosakadeba.
Aha.
Lazima kuwe na change wakati ambapo lazima kuwe na utofauti wakati haukuokoka na sasa umeokoka.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vile Mungu atakutumia mpaka watu waseme ndio amekuja simba. Kuna vile Mungu atakutumia mpaka watu waseme sasa kumepatikana mtu. Kwa hiyo familia, Bible inasema ni nani aliye tayari tumtume. Kuna watu ambao wako tayari, kina Yona ambaye mafuta inawekwa kwao, wanatoroka kwenda Tarshishi maana hawataki kutumwa na boma zinabomoka. Lazima tuamke kwa jina la Yesu. Hizi familia sio kutoroka. Shida imezidi mpaka unasema mimi naenda kwetu na miaka 70. Tunakataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Sio kutoroka, ni kupambana. Maana hizi vitu, hakuna familia ina madhabahu. Kitabu kile cha Ezekiel 16 inasema baba yako alikuwa hivi, mama yako alikuwa hivi. Hebu tusomee hapo Ezekiel 16. Radebonagadia sale. Oh, shabalagadai. Inasema namna gani? Ezekiel 16 verse 1. Inasemaje?
Inasema neno la Bwana likanijia kusema,
Neno la Bwana likanijia mimi mtumishi wa Mungu kusema,
mwanadamu, ijulishe Yerusalemu kuhusu mwenendo wake wa machukizo.
wewe julisha watu habari ya maisha yao.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Na useme hili ndilo Bwana Mwenyezi analowaambia Yerusalemu.
Ambia watu hivi ndio Mungu anawaambia nyinyi watu.
Wewe asili yako ya kuzaliwa kwako ni katika nchi ya Kanaani.
Wewe ulizaliwa Twala ama ulizaliwa Murang'a ama ulizaliwa Nyeri.
Baba yako alikuwa Mwamori,
Baba yako alikuwa Mkamba
naye mama yako alikuwa Mhiti.
na mama yako alikuwa munini? Mjaluo. Because ni watu tofauti wanakuja kukutana.
Na kila madhabahu ni nzito kulingana na mtu mahali ametoka. Lakini leo kwa jina la Yesu tunabeba grace ya kuvunja vitu.
Amen.
Hatutaki kujua baba yetu alitoka wapi ama mama alitoka wapi. Habari njema ni kwamba Mungu atupatie misuli ya kubomoa vitu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inua mkono, sema nitabomoa.
Nitabomoa.
Sema liwe liwalo, nitabomoa kwa jina la Yesu.
Liwe liwalo. Nitabomoa kwa jina la Yesu.
Ati baba yako alikuwa nini?
Baba yako alikuwa Mwamori,
Baba yako alikuwa Mwamori
naye mama yako alikuwa Mhiti.
na mama yako alikuwa Muhiti.
Siku uliozaliwa,
Sasa baada ya hapo wewe unakuja kuzaliwa.
mstari wa 4, siku uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa,
Wakati ulizaliwa kitofu, angalia kisirani kaanza kuingia. Kitofu haikukatwa, kisirani kaingia.
wala hukuogeshwa kwa maji
Na haukuogeshwa, haukutiwa kwa karai kusafishwa.
ili kukufanya safi,
Ili kukufanya kuwa msafi.
wala hukusuguliwa kwa chumvi.
Kwa hivyo inaitwa kufanya nini? Kutufera, yani kuogelea maroho za nyumbani. Haukukatwa kitofu, haukuoshwa. Lakini badala hiyo ukaingia katika madhabahu za kwenu. Maroho zile zinakungojea tu, zinangoja mtoto azaliwe. Maleso kadeba. Lazima tuokoe maisha yetu kwa jina la Yesu. Inasema namna gani?
Inasema ya kwamba wala hukufunikwa na nguo.
Wala haukufunikwa na nguo.
Mstari wa 5, hakuna yeyote aliyekuonea huruma au kukusikitikia
Hakuna mtu aliyekuonea huruma
kiasi cha kukutendea mojawapo ya mambo haya.
kiasi cha kukutendea mambo moja kati ya hizi.
Badala yake, ulipozaliwa ulitupwa nje penye uwanja,
Badala yake ulipozaliwa ulitupwa nje penye uwanja.
kwa kuwa katika siku uliozaliwa ulidharauliwa.
Wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa wakati ulizaliwa wewe ulifanya nini? Ulidharauliwa. Na hizi vitu ziko kwa family. Shida nyingi zinatokana na kuzaliwa. Ni foundation ya boma, ni misingi za kifamilia. Bwana asifiwe sana. Naongea na watu kwa jina la Yesu. Misingi za familia. Kwa hivyo ndio tukae maisha mazuri kama family. Lazima tubadilishe misingi za kwanza. Sasa hii kuna manyumba zinabomolewa kwa sababu hazikujengwa vizuri. Watu hawatoki na usingizi, wanaona tu kama zitabomoka, maana zinaanza ku crack because foundation ilikuwa ni mbaya. Kuna hizi familia ambazo tunakaa, lazima tuvunje foundation za kwanza na kujenga foundation nyingine ya baraka. Haleluya.
Amen.
Nimeombea familia moja tu, nimesema wakati mwingine. Mzee alijenga hii boma, na wakati alikuwa anachimba ile misingi, akazika ng'ombe akiwa hai hapo katikati, akachimba huo msingi, alafu akaweka ng'ombe na mkia na pembe na akamzika. Baadaye hadiko ikamwagwa na foundation ikainuliwa na kukajengwa nyumba ya ghorofa. Bwana asifiwe sana. Wasichana wakaanza kuwa hawaoleki, vijana wote ni walevi, mzee ni mlevi, wamama watatu wote ni walevi, mpaka wasichana wote ni walevi, mpaka wakatengeneza kilabu ya boma, kilabu ya boma hapo wanakaa kukunywa, baba na wasichana na mama zao, kwa sababu ya foundation. Familia nyingi zinakaa maisha haya, na lazima tuamke kwa jina la Yesu. Lazima tukasirike, tuseme nimekataa hii roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Nataka nikuchallenge mpendwa, kitu ambacho hakijakuchosha hakitakuachilia, lakini chochote ambacho kimekuchosha kitakuachilia. Isaia anasemaje chapter 10 verse number 27? Inasema kupitia mafuta kila nira itaharibiwa. Sema amen.
Amen.
Na kila mzigo, sema mzigo, mabegani mwao.
Mzigo.
Bible inasema nao mzigo utaondolewa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Amen.
Hizi mizigo lazima tuondoe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hizi maroho zitakufanya mpaka unakula vizuri na unoni. Bwana asifiwe sana. Unoni na unakula unatandika unga mpaka inabaki kanusu hapo na bado haunoni, because ni vitu lazima zivunjwe. Kuna vitu zingine sio za kawaida. Naongea na watu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Haleluya.
Amen.
Amen. Na magonjwa zingine ambazo zinafuata lineage lazima tutibu.
Amen.
Sisi ndio madaktari wa boma. Sisi ndio madaktari. In the name of Jesus Christ. Tumeenda boma ingine inakuliwa na mchwa. Mchwa inakula watu. Wanaenda pale na wakula. Wanaenda na hawafanikiwi. Kondoo zikiingia kwa boma ni kama zinapulizwa. Kuingia tu kufanya ibada, breakthrough ikaingia.
Nikaombea mwingine kutoka kule pande za Magadi, anasema ng'ombe zake zinapoteanga zikiwa nyingi, zikigonga 100 zinaenda kuchungwa, zinapotelea kwa kichaka. Lazima tuvunje vitu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikamuuliza swali kwanza, nikamuuliza mzee unaitwa nani? Akaniambia kikwetu anaitwa Sapu Genderiti, maana yake mchanga mingi. Anaitwa mchanga mingi. Wakati alizaliwa na wazazi wakamuita Teri Moige. Sasa angalia sasa hiyo roho vile nakula. So wakati chochote anapata kinapotea. Bwana asifiwe sana. Leo lazima tuamke kwa jina la Yesu. Gusa mtu mwambie madhabahu za kwetu zitanitii kwa jina la Yesu.
Madhabahu za zitanitii
Kwa jina la Yesu.
Sema tena, madhabahu za kwetu zitanitii.
Madhabahu za kwetu Zitanitii.
Haleluya. Sasa nikikupatia nafasi utabomoa vitu. Nasema nikikupa nafasi utabomoa vitu. Kwa jina la Yesu Kristo utafunguka, because huwezi bomoa kile uoni. Lazima uone. Wakati unaingia katika maombi, kuna mahali inafika ambako ufungi macho ndio uone vitu. Unaangalia. Yaani uko hapo unatuangalia lakini macho inamulika nyumbani. Bwana asifiwe sana. Hapa ndio ilisi ya kwanza. Unajua hakuna mtu ajui kwao. Unajua mahali ilisi ya kwanza iliwekwa, na unajua ya pili, na unajua ingine ilifungwa kwa kiuno yako. We unajua. Na unajua pia ulilambishwa kama sisi, because tulizaliwa sisi tuko twins. Na pale tukiwa wadogo sana tulikuwa tunapendeza sana. So tukienda kwa boma za sherehe na kuna wamama wa macho, kuna mama akikuangalia hivi anakuambia ulikula nini? Na akikuangalia hata kuzimia ni rahisi. So tulikuwa tunapewa ile mafia nini? Inaitwaje hii nini mnyama wa msituni? Huyu anakaa nguruwe.
Ngere.
Ngere hiyo ngere, shaitani ashindwe sana. Yaani tunapewa hiyo, tunakula kidogo, ndio sasa ukienda ukiangaliwa na hiyo kitu haiwezi kukuangusha. Na sisi tulipokuwa tukajua sasa protection ni kitu. Kwa hivyo nilikuwa nikienda nikipata hiyo naweka kwa mfuko. Nikienda mahali kuna watu nagonga kidogo. Ni maroho lazima zibomolewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naongea na watu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Na family nyingi ziko hapa. Kuna wamama sasa hapa ukioa, ukipata mtoto huwezi munyoa mpaka shosho akuja munyoe na mtemee mate za tumbako, katoto kanakuwa na marozi na mfuata. Lazima tubomoe vitu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na wengine wakipata watoto lazima wasafiri kwenda ushago, mtoto akafanywe tambiko na vitu. Tunakataa hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Zingine watu wakikufa familia inahama kwenda nyumbani. Maana mama lazima, because kama ni mzee amekufa lazima mke wake alale naye hiyo usiku na maiti hivi. Unaangalia maiti kwa kitanda moja. Tunakataa vitu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lazima tubomoe. Lazima tubomoe vitu kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima tutoke kwa vifungo.
Amen.
Lazima tutoke kwa nira.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu anasema nimekuandikia huru na usikubali tena kuwa mfungwa.
Amen.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Sema kwa lugha yako nimekataa.
Nidarega.
Nidarega. Kuna vitu za mila lazima tutoke. Hallelujah. Kulala na maiti. Niliona juzi nikaona wengine maiti akifa familia nzima inakuja kutandika maiti. Maiti anapelekwa pale kichakani na wanakata miti. Bwana asifiwe sana. Maiti anatandikwa siku tatu. Twa, anapigwa na watu. Kila mtu anakuja anamtandika viboko sijui 15 za nguvu. Maiti. Baadaye anaenda kuzikwa. Na wengine ni watu wa kanisa. Lazima tutoke kwa hiyo nira. Na wengine mzazi wako alikufa kitambo, lakini bado unakwenda kumtembelea kwa kaburi na kupeleka maua.
Shindwe.
Lazima tu change kwa jina la Yesu.
Amen.
Wacha kuleta maroho za mauti kwa boma yako.
Amen.
Na unafundisha watoto wapeleke maua kwa makaburi ati kukumbuka waliokufa. Na injili imekukataa, na kanisa umekataa kwenda, na hauendi maombi. Lazima tukate hicho kitofu.
Amen.
Utembelea watu waliokufa unafikiri watakufanyia nini? Unatengeneza hiyo communication. Unarudisha tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Agano inaingia ya watu waliokufa. Naongea na watu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hamjaona watu wanaenda kwa makaburi? Lang'ata hii, wamama na vibeti ngumu zito zito, na wasee na ndevu na kitambi, wakienda kwa kaburi kupiga magoti hapo ati na kulia. Wakati mtu anakufa machozi ya mwisho unaachana. Bible inasema wakati nani anaitwaje huyu Sarah alikufa, Ibrahimu akakaa hapo kumlilia. Lakini baadaye maandiko yanasema akamuondokea maiti na akaenda kuoa mke mwingine wa pili anaitwa Ketura. Nasema mtu akifa nyumbani, wacha kwenda kumtembelea kwa kaburi. Wacha. Mwangalie mtu mwambie komesha hiyo. The more utaenda, utaenda nayo mapema. Because hatuna ushirika na watu waliokufa, hatuna kabisa. Na Biblia haijakubali. Maandiko inasema hata kuna vile watu wanakatangwa huku mtu akifa. Nang'ami, yani kukatakatwa, kuchajwa. Biblia imekataa kabisa. Nataka tuamke kwa miguu yetu kwa jina la Yesu.